ALLY Kamwe azungumza maneno mazito kidogo kuhusiana na wale watu ambao wanaijadili ndoa ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto. Wacha tumsikilize ALLY Kamwe kidogo, kisha hapo baadaye nitakueleza sababu ya kwa nini watu wanaijadili sana ndoa ya Hamisa Mobetto na Aziz Ki.
Yaani Aziz Ki kutoka na Hamisa Mobetto, mtu unapata wivu, mtoto wa kiume kabisa. Yaani mtoto wa kiume kabisa, na juzi juzi tu hapo umetangaza umeoa. Juzi juzi tu mtoto wa kiume unapata wivu, mtoto wa kiume mwenzio akiwa na goma.
Maana ni
Yaani mtu unakaa tu from nowhere tu, yani wivu tu unakushika. Azizi bana, Azizi mapenzi. Unataka mapenzi afanye na nani sasa? Yaani wewe ukiumia mapenzi anafanya na Mobeto. Unataka afanye na nani hayo mapenzi? Maanake unajua Aziz Ki nimeona na hii agenda hii mmeiset very strategic. Hata kwenye mechi ya juzi. Nimeona baadhi ya vyombo vya habari eti mmeandika baada ya kutoka Dubai Azizi akosa penalty. Wivu, yani dakika chache zilizopita Azizi katoa bonge ya assist iliyofanya mechi ikabadilika kutoka bila bila ikaenda 1-0. Hamjaandika baada ya kutoka Dubai Azizi kapiga bonge la assist. Mmesubiri katoka Dubai kakosa penalty. Ni wivu. Na uwivu niwaambie, achieni wawe nao watoto wa kike ambao wana wivu wivu na mambo hayo. Watu wa kiume msipaze mishipa kabisa eti haya Azizi mapenzi, unataka kufanya mapenzi na nani? Kama wewe inakuuma, basi tuchagulie. Basi wewe chagua bana, usifanye mapenzi na Mobeto, tukupe huyu. Tuchagulieni, hatuna shida, atafanya nao. Lakini cha msingi ndio hicho. Ukiona mtu anazungumza zungumza sana mambo ya Aziz Ki, mchunguze vizuri au muulize kipele kiko wapi, tayari kishaanza kumwasha huyo. Anasubiri aje kukunwa na atakunwa.
Kwa sababu baada ya Aziz Ki na Hamisa Mobetto kufunga ndoa, watu wamekuwa wakijaji sana. Kwa nini Aziz Ki amwache mwanamke ambaye amemzalisha mtoto aende kumwoa mwanamke ambaye tayari ana watoto wawili kutoka kwa wanaume tofauti tofauti? Yaani kaacha damu yake kaenda kulea damu ya mtu mwingine. Inadaiwa kuwa Aziz Ki kabla ya kuwa na Hamisa Mobetto alikuwa akitoka kimapenzi na Vanessa Kashera, na katika uhusiano wao huo binti huyo akafanikiwa kushika ujauzito. Haieleweki ni nini ambacho kilitokea, lakini baadaye wakaja wakatengana. Labda huenda Hamisa alivamia kambi, kisha baadaye binti huyu akaja kujifungua mtoto na anamlea mtoto peke yake, yaani ni single mother. Na inadaiwa kuwa Aziz Ki hana ruhusa ya kwenda kumuona mtoto huyo, labda huenda alikataa mimba au la. Yote hayo yanabaki kuwa ni siri yao.
It's your birthday. It's your birthday. Go baby. It's your birthday. Go baby. It's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy. Patricia Nalia. Strong man. Strong man. What happened? Oh,
Oh, life is sweet.
Hey, go baby. It's your birthday. What do you have to say? Say something. Really? Makofi tafadhali.
Clap our hands.
Why are you crying?
Clap our hands.
You are not
You are not strong.
Anaolewa yule pale, anaolewa. Twende baba, twende, twende. Anaolewa, anaolewa yule pale, anaolewa. Waonyesha anaolewa. Jamani, Hamisa anaolewa, anaolewa yule pale. Mungu Baba, Mungu Baba, Hamisa, nenda katulie kwenye ndoa yako, katulie kwenye ndoa yako Hamisa.
Katulie kwenye ndoa yako Hamisa, katulie kwenye ndoa yako Hamisa, kamtunze Aziz Ki yule pale. Mungu Baba, anaolewa Hamisa yule pale, anaolewa yule pale, dereva yule pale, Hamisa anaolewa. Umemwona Hamisa anaolewa, anaolewa, anaolewa yule pale, yule pale, Yule pale anaolewa, Hamisa anaolewa, anaolewa, kashaolewa, kasha.
Anaolewa.
Bila unafiki, mnanijua, tunajuana vizuri. Wanafiki tunajuana, wazandiki tunajuana, wenye roho zetu mbaya tunajuana, wapenda shari tunajuana. Lakini kwenye ukweli, inapofika ukweli, tuambizane ukweli. Jamani, mimi ndio maana sijali. Wewe nikikwambia ukweli ukinuna nuna mama, ukicheka cheka mama, mradi unipunguzie lolote, sikupunguzie lolote, maisha mengine yaendelee. Mimi jukumu langu ni kupeleka umbea kwa watu wangu wafurahi, waburudike, wajue maisha yenu ya ukweli na ya uongo mnaishije. Kwa hiyo mengine sitaki kujua, sitaki kuelewa. Umenielewa? Nichukue nafasi hii nimpongeze Hamisa Mobetto kwa roho mkunjufu. Hongera Hamisa, umependeza, shughuli nzuri sana, imependeza, imeenda kama ilivyotakiwa kwenda, mlivyopanga, bila roho mbaya. Na ikifika muda wa kukosoa, nikikosoa sitaki kelele. Hapa nasifia, najua mtafurahi. Lakini ikifika sehemu ya kukosoa, nikikosoa sitaki tena, oh, Juma mbaya, una roho mbaya, si unamuonea wivu maisha yake. Kama wengine tunavyowatambua na sisi tutatambuana. Kwa hili hongera sana Hamisa Mobetto, hongera sana Aziz Ki, hongera sana management yote ya Hamisa Mobetto ambao wamesimamia harusi yake. Nichukue nafasi hii pia kumpongeza dada yangu Zamaradi. Kaonyesha ushupavu, uhodari, uthubutu, umeweza mpaka umeweza tena. Zamaradi Mketema. Kwa nini umeweza? Ratiba ilikuwa nzuri, imeenda kizungu. Hakujawahi kutokea sherehe za vile kwa mastaa wetu, hata birthday, hata sijui nini. Tushazoea sherehe za kawaida majumbani tu, kila siku tutatoka tutaenda holini kama kawaida hivyo. Mia ya mia. Yani kiukweli wanasema ndoa ya kwanza lazima ufanye kwa ukubwa, usifanye kama umeolewa ndoa ya mkeka. Umepiga kwenye mshono, umepiga kwenye mshono. Hata mimi mwenyewe umenifumba mdomo, sina cha kuongea, nimejikuta tu na mimi nashereheka Instagram, nashereheka Instagram na posti na nimependa mavazi umebadilisha kwa sababu ndo kazi yako, modeling si modo, umeelewa vizuri. By the way, bila chuki, bila kupaniki, bila nini. Najua mnakuja oh, sijui maadui. Jamani, ndoa jambo la heri. Kuna maisha ya ndoa, kuna harusi, alafu kuna maisha ya ndoa. Kwa hiyo tumuombe heri Hamisa adumu kwenye ndoa yake, apate kizazi kilichochema, kusitokee mtafaruku wote, kugombana na mume wake kupo. Kwa hiyo by the way, hongera Hamisa, umependeza sana. Mwanzo magauni yako mazuri, mwanzo mwisho. Ulitaka kuleta hitilafu sehemu moja tu kwenye gauni jekundu pale chini, kisigino kilikuwa cheusi na hisi ulikanyaga mchanga, kisigino kilikuwa cheusi chini. Pale kidogo alikukosea.
Kama bado hujasubscribe, hakikisha kuwa una subscribe kisha unabofya alama kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video zetu. Mimi naitwa Dennis Jenson, hapa kazi tu.